Dini. Inawezekana njaa zenu mnasema si tunatafuta noti, lakini mujue kabisa munamkera nani? Mwenyezi Mungu, munamkera Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu hapa watu watakachokitazama Waislamu na Uislamu ndicho watakachohesabu wao, kwa kuwa kinafanyika katika mfumo wa nini? Wa dini. Kwa hiyo watu watasema nini? Uislamu na Waislamu. Sasa angalieni mnachokifanya. Kila kitu kakitumia mahala pake. Sasa ndogo wangu Musa Mtanga, umesoma nahau, unataka nahau tena ukaitumie kwenye Kiswahili. Naomba majan. Shekhe vipi bwana? Nahau sio kwenye Kiswahili, kwenye maneno ya Kiarabu. Nataka majan. Unapika nini? Napika mihogan. Hamna hiyo. Hakuna. Kila kitu kina mahala pake. Na kuna watu wanawasema watu kuhusu ahkamu tajwidi katika adhana. Kila kitu kina mahala pake. At-tajwid mahala pake ni kwenye nini? Qur'ani. Mtu anaongea Kiarabu anatafuta huna kalkala, yani wa inni urid. Shekhe, kalkala kwenye Kiarabu? Mwalimu Musa, hiyo adhana yako wewe tia tu. Wa ashhadu an we shehe, imekuwaje? Huna gani hiyo? Kwani huna kwenye adhana? Huna kwenye nini? Kwenye Qur'ani kule. Wa ghunna nunan thumma mima wa ghunna miman thumma nunan shudida wasami kullan harfa ghunnatin bada. Wapi? Kwenye Qur'ani, sio kwenye adhana. Na kwenye maulidi we tia tu mada haraka 20, madu tafakuri, sio mahala pake. Allah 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 nini? Unamwelekeza mtu, hebu adhana yako leta kidogo. Sio Allah Allah Allah. Shekhe, hii sio tajwidi shekhe, sio Qur'ani. Unatuharibia majambo. Ndio mtu anajadili, imamu angalia leo mada haraka ngapi? Allahu akbar. Haraka ngapi? Ni haraka mbili. Takbira sio Qur'ani ile. Nyinyi mnanielewa? Na wenyewe ndio walivyosema, man lam yujawidi alqur'ana athim, sio adhana. Man lam yujawidi Qur'ana. Al-Imam al-Jazari katika matini yake kule, al-Imam al-Jazari, wal akhdhu bitajwidi hatmun lazimu man lam yujawidi alqur'ana athimu. Ni Qur'ani. Unamkasirikia mtu kaleta mada haraka 9 kwenye maulidi, kwani Qur'ani ile? Au nyinyi unadhani kila maneno yakianza kulia Qur'ani? Ndio unamsikia mtu, shekhe, Qur'ani wanauzia maandazi hapo, wanafungia maandazi Qur'ani. Ukienda kuangalia Kiurdu, magazeti ya Kiurdu, magazeti ya Kiurdu watu wanafungia maandazi. Shekhe, sio Qur'ani ile, yale magazeti ya Kiurdu. Mungu anamwambia Mtume Musa, fadhanika burhanani min rabbika, hiyo miwili ni miujiza kwako ikitoka kwa Mola wako, ila Firauna wa malae, ukamuoneshe, uipeleke kwa Firauni na timu yake na washakunaku wake na fanzi yake. Kwa nini Mungu alitaka Musa aende na miujiza? Innahum kanu qauman fasiqin. Hii ni jumla ta'lilia. Kwa nini alipeleka? Innahum kanu qauman, ndio hivi eh? Hakika wao wamekuwa ni watu wa hovyo, maneno matupu hawezi wakaelewa hawa, watataka ushahidi. Kwa maneno matupu hawaelewi. Tunakupa haya ili ukakate ngebe. Peleka maneno, wakileta ngoro anje Weka vitu hivi. Sio kufika Musa njoo. Oya, angalia hiyo. Kwanza fikisha ujumbe. Analeta tabu ndio unaweka nini? Miujiza, nondo. Idh nada rabbuka Musa an i'ti alqauma adh-dhalimin qauma fir'auna ala yattaqun. Sio hivi? Kwanza apeleke ujumbe ala yattaqun. Kwa nini hawabadiliki? Kwa nini hawamchi Mola? Sio kufika na kufika miujiza. Qala Musa akaanza kujitetea, Rabbi, ewe Mola wangu mlezi, inni qataltu minhum nafsa. Mnaikumbuka ile? Alikuta watu wanagombana, kuwagombelezea, mmoja analeta utata, kibao kidogo tu, ngumi kidogo, kidogo tu, ngumi nusu kilo. Kanyoka mgomba. Sasa Musa anamwambia Mola wake, umenituma kwa Firauni, lakini ya Rab, ewe Mola wangu mlezi, inni qataltu minhum nafsan, hana sababu ya kuficha, hakika mimi nilimuua mtu fulani katika wao, hao Wakipti. Sababu Firauni anatokana na kabila gani? Wakipti, Wakibiti. Yeye ni Muisraeli. Qataltu nafsan minhum, ay qataltu minhum nafsan, taqdimun ma haqqu ta'khir, kasri hiyo. Hakika mimi ewe Mola, kuna mtu fulani nilimuua miongoni mwao. Sasa fa akhafu an yaqtulun, ndiyo sababu naogopa kwenda, wataniua. Ai fa akhafu an yaqtuluni bihi, sio fa akhafu an yaqtuluna. Wewe hiyo nunu luiqaya iloka hapo, sio nunu al-i'rabi. Asili yake fa akhafu an yaqtulunani, imeondoka nunu al-i'rabi, ndio maana imekuwa fa akhafu an yaqtuluni, sio yaqtuluna. Angalia utaona kasra hapo, hiyo ni nunu luiqaya, dalilun ala al-mahdhufi, ambayo ni nini? Ya unafsi. Fa akhafu an yaqtuluni. Sasa imeondoka ya unafsi, riayat al-awqaf, yani tunalinda mziki huo. Wa iyaya farhabun, ay farhabuni. Qur'ani inataka hivyo. Siangalia Mungu kaamua tu kuweka chini kisra, sijui kaweka jua, anaamua amua, sio njengo. Ukweli wa Musa ulimsaidia, pamoja na Mungu anajua. Mungu anaijua njaa yako. Mungu anajua shida zako, lakini aona vyema kwenye umungu wako, kwenye umungu wake wewe kumuomba. Mungu anajua wewe futari una, lakini kama unajiona mwenyewe unaweza kwa kupambana kwako tupate futari, haya. Lakini mwambie Mungu sina futari, kwani hajui? Allahu yaghdhabu in tarakta su'alahu wa bunayyu adama in wa bunayyu adam in hina yusalu yaghdhabu. Mwenyezi Mungu huchukia sana ukiacha kumuombaomba. Yaani Mungu anafurahi kukuona wewe kila wakati, we Mungu we, we Mungu we. Mara unamwombea mkeo, mara mwenyewe, mara watoto wako, mara biashara yako, mara wazazi wako. Yaani kila wakati wewe shughuli yako kuombaomba, basi Mungu anapenda. Allahu yaghdhabu in tarakta. Kiasu aksi inakuwa nini? Ukipenda kumuomba anafurahi, ndio kiasu aksi. Ikiwa Mungu anakasirika sana ukiacha kumuomba anachukia Mungu. Tofauti yake akasemaje? Wabunayu Adam, waul halia hiyo, hali ya kuwa mwanadamu, hiki kitoto cha Adamu hiki mtu ukimuomba sana ndio anachukia. Yani jana mimi na leo tena, ai bwana umezidi kikosi cha mizinga. Yani ukimuomba leo mwache muda mrefu mwanadamu, kila siku kila siku anachukia, unaye tena Kashaniona mimi mti wake wa uani. Unaona eh? Na hii nayo ni password ya kuishi na watu wenye fedha. Usisukume kila siku. Sio kila siku unasukuma ngumi tu. Ha? Tafuta njia nyingine sasa. Anachoka yule. Kwa sababu hii ndio sera. Allahu yaghdabu in tarakta, Mwenyezi Mungu anachukia sana ukiacha kumuomba. Wa bunayyu Adam, hali ya kuwa mwanadamu, hina yusalu, pale anapokuwa anaombwa ombwa sana, yaghdhabu, yeye ndo anafanyaje? Anachukia. Mungu anachukia usipomuomba, mwanadamu anachukia ukimuomba. Kwa hiyo wewe kwa shida zako Mungu anajua. Wallahu ya'lamul ghaiba wal asrara, Mungu yote anayejua. Kwa hiyo wewe pamoja na kuwa anajua, lakini anapenda umuombe, muombe. Usihangaike kwa nini Sheikh Isa kavaa kanzu inapendeza, imekubali upanga, ina njano kidogo, maji ya bahari, lisikuumize hili. Yeye siku alipopata pesa kaenda dukani kateua kaifumania hii, na akivaa inampendeza, alhamdulillah. Na wewe kama umenogewa, ya Rabbi, na mimi nijalie nipate kitu cha kunipendeza kama kanzu ya imamu. Hiyo inaitwa nini? Alghibtu, na sio alhasadu. Sisi tuna hasadi. Kimuona mwanangu Hamid anaendesha gari, kumbe gari yenyewe kaazima ya rafiki yake. Mtoto. Yani kila siku yeye tu. Mara sio alikuwa South Africa, mara alikuwa Dubai, mara sio sasa hivi ana gari. Hey! Unaanza na watu wengine shekhe, kuroga kwao ile roho yao mbaya tu. Shekhe, kuna watu wana roho mbaya, wana macho mabaya, wakikutazama sana unaumwa. Yani yale macho yao tu unaondoka na malaria. Yani mtu hasadi mpaka imemkolea mwilini, roho mbaya. Shekhe, watu kama hao shekhe wanawiriki hata wakila vipi, hawapati nuru hao, kama mtu wa motoni tu. Hasadi zina kithiri, kigonjwa cha watu wa leo hicho. Wakikaa hapa ukimuona Mmakonde naye anamulika mulika, huyu kaja juzi tu kwa Shendo, kwanza ana mwaka naye anamulika mulika kwenye kamera. Sasa kama usipomtuma Mmakonde umtume nani? Musa kafichua siri pamoja na kuwa Allah anajua Mungu mie kule unako nituma, mjue mie kule nimelikoroga kule, nimepiga mtu kafa. Unadhani mimi Mungu nikienda nitarudi salama? Sina mimi nakufa huko huko. Sasa sikiliza Mungu, jambo kakupa mwenyewe, acha woga. Sikilize Mungu. Kaongezea kidogo, wa akhi Harun, ili jambo lingine, darsa nyingine chukua hapa. Watu wa adab wanatufundisha innamal mar'u usratu, hakika si vingine, muungwana wa kweli hujifaharisha na familia yake. Innamal mar'u usratu, si vingine, muungwana hutamba na familia yake. Musa anataka msaidizi, mtu wa kwanza anateua brother wake, wa akhi Harun, na brother wangu Haruna huwa afsahu, kwani hakuna watu wengine wenye uwezo wa kusema? Lakini anampigia debe nani? Nyinyi mnawapigia debe ndugu zenu, mnawasaidia ndugu zenu. Ndio maana Yasini na idha wakati zinakwisha na mambo hayaendi. Tuna roho mbaya, hakuna jalala kutupa watu, lakini ndo ndugu yako utafanyaje? Mwehu Mungu kakupa huyo, mwenzio kampa ndugu yake anayejiita mwehu, Mungu kakupa boksi, pambana nalo hilo boksi, ndio wako huyo. Kwani akishakuwa chizi baba yako ndio sio baba? Musa anatufundisha darsa la uungwana, tuwapigie debe ndugu zetu, tuwasaidie ndugu zetu wenye fedha, watawasaidia watu huko. Ndugu zako unawasaidia wewe? Watu tunasema anatoa huyo, ndugu zako unawasaidia.
Wa akhi, na brother wangu Haruna. Huyu Mungu namtaka kwa sababu gani? Huwa afsahu minni lisana, yeye ni mfasaha zaidi kwa maelezo, anaweza zaidi kujieleza kuliko mimi. Minni huwa afsahu minni, yeye aweza zaidi kuliko mimi. Nini? Lisan, tamizi hiyo eh? Yeye kwa kujieleza, manake inawezekana ukakutana na mtu kijana ana shida na kweli mtu wako anakuja nyumbani musharaka saa 4 asubuhi. Shehe kapumzika, mara shehe katoka, salamu alaykum, acheka cheka. Shehe, nimekuja tu shehe, kuja kukuona. Shehe mpaka saa 9 ana shida yake, anatafuta anzie wapi? Kwa baiati, kwa sika, kwa rasti. Ana shida kujieleza hawezi, anajichekesha chekesha tu. Tafikiri chizi mpya. Lakini ile nalo Mungu kaliumba. Kuna mtu muoga kujieleza, kuna mwingine anajieleza lakini haeleweki. Kwa kujieleza huyo anajieleza kweli kweli, napanga mistari lakini muelewe. Nishakusikia unasemaje? Sasa shehe hujanielewa nini? Unajua mimi juzi nilikuwa kwa anko kule. Sema shida yako, anaanza kutoa story. Anaeleza, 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 akija kudondoka hapo hujaelewa. Kama kitala cha wazee wa Kindengereko, akiamua kukuelekeza, anaanza taratibu, huyu mtoto wa mjomba wako Yusufu, na huyu mtoto wa shangazi yako Nyamatimbwa, huyu hapa, huyu yule babu yako mdogo mzee Yusufu yule, si aliyekwenda kuoa kule Ngondae kule, akapata watoto wawili, yule mmoja yule mmoja yule alitoka akaenda Mtwara, na huyu mwingine alienda Kigoma. Huko alikokwenda huko akapata watoto watatu. Kuna mjomba wako mwingine huko. Huyo sasa katika watoto wake 6, wa pili anaitwa Juma, aliolewa kwa kina Nyangondae, ndio kazaliwa huyu. Shekhe, hiyo uelewi. Vitala vya Ndengereko hiyo. Uelewi hiyo. Asanyi hivi nilivyosema mimi mmeelewa? Kitala cha Kindengereko hicho uelewi shekhe. Kwa uchache ukae na babu miaka 10. Anakueleza eleza ndio kidogo. Unakuwa afsahu minni lisana. Kuna watu mahodari wa kujieleza lakini hawaeleweki. Sasa Musa kajijua. Darasa lingine. A, alimpigia debe nani? Ndugu yake. Lakini B, alijitambua. Usilazimishe kufanya kisicho chako. Man alima makanahu faqad naja, mwenye kujua nafasi yake katoboa. Man alima makanahu, mwenye kuijua nafasi yake kawini. Mtu anakuja, bwana wewe, kuna jambo kadha kadha, kakwambia nani? Hili jambo mimi kanambia mziwa, ndaachana nalo tuongelee mengine. Hajawahi kuongea kweli kutoka azaliwe. Sasa hii tabia ya kuongopa ongopa, siku shekhe atakukuta watu watakuacha, watachukulia ndio kawaida. Kama kile kisa Imam katalani namiru. Kuna imamu alikuwa muongo muongo, anapenda kusumbua watu. Hapa katikati kuna mzee mmoja tulikuwa naye huku kwetu anazunguka hii Temeke. Simsikii sijui kafa yule mzee. Alikuwa na tabia yake, anapita anapiga kelele, yala we nakufa, yala we, mkitoka anacheka nanoa. Yaani ananoa vibao vya mbuzi. Lakini ili akuiteni anapiga kelele anakufa. Mama we nakufa mimi, wananiua kwa nihurumieni, ukitoka nanoa. Sasa kulikuwa na huyo imamu vituko. Yeye kila akikaa katalani namiru halakani namiru annamiru annamiru annamiru, jamani ananimaliza huku, jamani chuye ananilamie chuye. Watu akienda anacheka. Kumbe mkiitwa mnasikia eh. Siku hiyo kaingia msikitini kweli, kaja chui kweli anamtafuna, kaendelea katalani namiru halakani. Jamani, ndio kawaida yake huyo, watu kusema twende, baadaye kashakuisha. Sasa ukiwa na tabia ya kuongopa watu watakwenda, watakuzoea. Itafika wakati sasa unasema jambo la maana, wasema tabia yake uongo huyo, kumbe leo anasema si ndio maneno anayosema watu wa tarbia. Qad yasduqul kadhubu, qad yasduqu man alkadhubu, hutokea muongo akasema kweli.
Kad yasduqu man, huenda muongo akasema kweli siku nyingine, kama ambavyo inawezekana mkweli akaongopa. Au unasemaje? Mkweli inaweza akatokea akaongopa. Fa arsilhu ma'iya ridian, naomba mtume pamoja nami ili apate kuwa msaidizi wangu. Ridan ay muhinan, ili awe nani? Msaidizi wangu Haruna. Sheikh, siku hizi watu wana mambo ya maajabu sana. Mtu anakuwa tajiri mkubwa sehemu za maana hakuna ndugu yake wala mwanawe hata mmoja. Imefika wakati mtu anakwenda kuoa, anakwambia ndoa ya siri, haendi na ndugu yake hata mmoja, anachukua washikaji watupu, ndoa ya siri. We bwana, utakufa. Washirikishe familia yako katika mambo. Kwanza huu mchezo wa ndoa za siri, kwani maana yake nini? Mnaogopa wake zenu au nini? Mimi sijaelewa. Na inawezekana hapa mupo akina Rwambo mna ndoa za siri.
Zipo shehe, naogopa fitina.
Zipo eh? Fitina wapi unako? Sasa hiyo ndio fitina zaidi.
Sasa akijua anaomba talaka, mimi nifanyeje na nakupenda?
Sasa akijua ataomba taraka, na wewe kila siku unaenda huko usiku kwa kudai unaenda maulidini, naona ndio unatokea huko, au unaenda mchana, unadhani akijua kwamba wewe unaingia mahala na ustadhi huo, unanambia itatokea nini? Si anaweza kujua? Tafuta hekima. Kwa si mwanamume tunasema kila siku mwanamume mistari. Mwanzie mbali kama tajwidi mdogo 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 mpaka anaingia kwenye tenga. Ananung'unika kidogo kidogo, usianze tu leo nimeoa. Unakosea.
Sio hawa sasa hivi.
Basi umekosea. Una hata mbinu, ima umekosea wewe mwenyewe utoshi. Moja ya mawili. Umekosea mke uliokuwa naye sie, au wewe utoshi kuwa mume. Kama unashindwa kumtengeneza mkeo akanungunika minunguniko, kwa sababu hatoacha kunungunika kama anakupenda, lakini tunahitaji minunguniko nafuu. Akija kushtukia mwenyewe, na marafiki zetu wenyewe ndio hawa, na nyie maustazi wanafunzi wenu ndio hawa, wanakaa kikao kukujadilini, ndio wanafunzi wenu nyinyi. Sasa siku mwanafunzi wako anasema kama masiara tu anakaa, anajua mama yupo kwa huko, Sheka hoa, anamwambia mwizi, anajua kwa sauti hiyo atasikia tu huko. Si wambea watoto wenyewe siku hizi. Sheka hoa. Mkeo kama alikuwa anakuna nazi anasogea vizuri ukutani, eh? Anambia usiseme, afu tuongee taratibu, mama yuko nje huko. Anasema anajua anasikia. Sasa inategemea mkeo yupoje. Anamtafutia timing, anamwita mfaki njoo. Mwanangu nimekubakishia kidogo vyakula, kabakisha babako. Anakuta mapochopocho pale. Anaondoka. Siku ya pili anamuitia vitu vingine, anaondoka. Sasa mama vipi? Sasa ukifanywa mara tatu unasemaje? Utosema wa ahsin ila nasi tasta'bid qulubahum fatalama sta'bada al-insana ihsanu. Wafanyie wema utaziteka nyoyo zao. Mara nyingi sana wema huwafanya watu kuwa watumwa. Na ndiyo maana wataalamu wanakuambia hata siku moja usimtete mwenye fedha. Mwenye akili hamteti mwenye hela. Mwenye akili yoyote yule hamteti mwenye nini? Kwa sababu mwenye hela kuna watu wanawapa hapa hela, wote teta itafika tu ipo siku. Bwana wewe, mimi nakuamini. Oho. Wewe tu unafikiri mimi na wasiwasi? Mnayemteta ana hela, huyu atamwambia mtu, itafika mtu litamuuma katika wale wanaopata hela. Kwa sababu wenye fedha wanaletewa taarifa za lazima za namna ngapi? Za kweli na za uongo. Bwana jamaa kule wanakusema vibaya. Kwa sababu kuna watu wanawapa wapa fedha, haiwezi kapita muda ulichokisema chochote kitafika kwa mwenye hela. Yaani usirogwe kumteta mwenye hela. Hakuna mwenye fedha ambaye hana chawa duniani, hayupo. Na ukijiona wewe chawa wake, sema chawa ndio peke yangu, umejidanganya. Kama askari wa upelelezi, yeye mwenyewe pia anapelelezwa. Ndio kanuni.
Askari wote wapelelezi na wao pia wanapelelezwa. Kama unavyosikia kila shehe naye na shehe wake, au kila baba naye na baba yake. Nyinyi mnanielewa? Msijitie wewe ukamteta mwenye hela. Oh. Litafika utaona anakuchekea kwa sababu mbona simuelewi siku hizi. Mwingine akwambia lakini kashajua kumbe unakaa naye huyu shida. Kashaambiwa. Anakaa na mtu ana hela Musa Mahinde Maputo hii, alafu unamwambia mtu jambo linamhusu Musa Mahinde Maputo hii, asijue. Ana hela huyo. Ana hela, lakini Musa Mahinde kama ana hela lazima litamfika. Lazima. Usijidanganye. Mwenyewe mmekaa siri mnaongea, litafika tu. Ndiyo maana ya nini? Ya wema. Wema kazi yake kuvuta watu. Satubdi lakal ayyamu ma kunta jahila wa yatika bil akhbari man lam tuzawidi. Fahamu? Kwa hiyo kataka msaidizi kutoka katika familia yake. Arsilhu ma'iya ridan, mpe utume pamoja nami ili akawe msaidizi wangu. Ridan, ili mafuulu la, ili awe nani? Msaidizi. Yusaddiquni, atakayekwenda kunijengea imani kwa watu au kuyathibitisha maneno yangu. Inawezekana mimi nikasema nisieleweke, lakini huyu ataeleweka, huyu anajua kusema huyu. Inni akhafu an yukadhibun. Mwanzo kasema fa akhafu an yaqtuluni, sasa inni akhafu an yukadhibuni au yukadhibuna. Nunul irabi imeondoka hiyo katika afalul khamsa au amthalul khamsa. An yukadhibuna ni. Qala, Allah akamwambia Musa, sanashuddu abudaka bi akhika. Katika aya nyingine Mungu alimwambiaje? Laqad utita suulaka ya Musa. Kwenye aya nyingine Mungu anamwambia Musa, ombi lako limepokelewa, limekubaliwa. Si umeomba msaidizi awe brother wako? Safi. Na hapa Mungu anamwambiaje? Sanashuddu adudaka. Al-adud min almirfaqi ila alkatif, ndio adud, kutoka katika kipepsi hapa mpaka begani kwenye mkono. Kipande hiki ndio kwenye Kiarabu kinaitwa aduda, al-adud. Wenyewe wazee wetu walitufundisha kwenye fiqh, ulikuwa wanatuambia mfupa panya. Sababu yake hapo ulikuwa ukipiga pap, kuna kitu kinatoka kinatokea. Kaita wazee mfupa panya huu, adud. Na wanasema nguvu za mwanadamu kwenye mkono zipo kwenye adud, kipande hiki. Kwa Mungu alipomwambia Musa, sanashuddu adudaka bi akhika, maana yake nini? Na hiyo itakuwa ni majazi mursal min dhikri aljuz'i wa iradati alkulli, ndio alaka. Imetajwa sehemu ya mkono, lakini amekusudiwa Musa kwa ujumla. Tutakupa nguvu wewe Musa kupitia ndugu yako, sio tutaupa nguvu mkono wako au kwenye adudi yako. Ni majazi mursal. Na alaka yake ni ipi katika majazatu nini? Alaqatul majazia 11. Alaqatul majazia 11, wasomaji wa balagha, kuna hiyo min dhikri aljuz'i iradatil kulli, na kuna min dhikri alkulli wa iradatil juz'i, kuna min dhikri alba'dhi wa iradatil kulli, na kuna min dhikri alkulli wa iradatil ba'dhi. Usifikiri juz'i na ba'dhi ni kitu kimoja, ni vitu viwili tofauti. Juz'i ni kitu kizima sehemu yake, baadhi ni vitu vingi hicho kimoja wapo, kama ile kule kwenye Suratul Ma'arij, Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursili samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banin. Wa banin imetajwa nini? Watoto wanamume.
Ni kitu mbali na, lakini maana yake wametajwa watoto wanamume, lakini wanaingia mpaka wanawake. Ile inaitwa min dhikri al-ba'dhi wa iradati al-kulli. Qala, Mwenyezi Mungu akamwambia Musa, sanashuddu abudaka biakhika, tutakupa nguvu ewe Musa kwenye kazi yako, biakhika, kupitia nani? Nduguyo, kaka yako. Wanaj'alu lakuma sultana fala yasiluna ilaykuma. Taqdimun ma haqqu ta'khir. Asili yake ilikuwa nini? Tukikupa nguvu, fala yasiluna ilaykuma wanaj'alu lakuma sultana. Sawa sawa, tutakuwekeeni ninyi, wewe na kaka yako Haruna, sultana, nguvu ya utetezi, nguvu ya ulinzi, sultana, quwwatu hirasia, nguvu ya ulinzi, sultana, pawa ya ulinzi. Fala yasiluna ilaikum, hivi hawatoweza kukuwakaribia. Wana vituko vingi, lakini ninyi mtatoboa. Nenda Musa na brother wako, usiogope chochote kwa Firauni. Si tunaogopa na tuna Mungu. Sasa unaogopaje na wewe una Mungu? Au wewe mwenyewe pia Mungu mwenyewe unatuambia sisi umwamini. Nenda kafanye kazi. Mungu anamwambia kwa kuwa utafanya kazi yangu wewe na brother wako, nenda. Ile pawa ya ulinzi ni ya kwangu, nitakupeni. Wewe kafanye kazi. Mtume Muhammad aliwaambia masahaba, man kana lillahi kana Allahu lahu, yeyote atakayejitoa kwa ajili ya Allah aondoe shaka, Allah atakuwa yupo kwa ajili yake. Kafanye kazi, Mungu yupo nawe, unaogopa nini? Mwenye huyo anaogopa kurogwa. Sema, shehe, mimi sivai kanzu, labda Ijumaa. Mimi kwanza sitaki kuonekana shehe. Ili iwe nini? Unamwogopa nani? Pige kazi baba. Cha msingi fanya kwa ikhlasi, fanya kwa unajua tatizo sio dini. Tunaweza tukawa na dini watu wengi, katika sisi wachache ndio watakaokuwa na nini? Ikhlas. Niona kwambia ukimwona mtu anafanya fitna kwa mwingine, hasadi, basi hicho ni kigezo tosha kwamba huyo hana ikhlasi katika dini. Mwenye ikhlasi katika dini hafanyi fitna, hafanyi hasadi abadan. Ikhlasi inambeba kwanza, anaogopa kunyang'anywa thawabu siku ya Kiyama. Naanza kuleta mambo yenu tuje kunyang'anyana thawabu, huyo ananyanyuka. Gonjwa kubwa la maustadhi na mashehe, fitna na fedha. Fitna ya nini? Fedha. Mashehe wanapenda majungu, wanapenda kugaba. Unaweza kuwa na mahala wamekaa tu ukajua labda wanatoa mawaidha pale, wanapeana kukumbushana aya, anatetwa mtu hapo. Yule bwana mkubwa aliwaambiaje wana? Ubnu li baitan, ibnu li baitan ba'idan anil ulama fa inni ra'aytuhum husada. Ili ni gonjwa. Nijengeni nyumba wanangu, nisitaki kukaa mbali, kukaa karibu na mashehe. Nigundua hawa mashehe hawa mahasidi wana roho hizi za ngwanda. Adui wa muuza nazi ni muuza nazi, na adui wa shehe ni nani? Adui wa shehe ni shehe. Sasa Musa anaambiwa na Mungu, mshike brother, nendeni, chochote kitakachoenda kujiri huko niachieni mwenyewe. Fala yasiluna ilaikum, hawataweza kuwafikia hao.
Unataabika madrasani, una nyiradi, una nini? Wewe ukifika tu asubuhi twende. Bismillahirrahmanirrahim. Zamani mlisoma hivyo? Hao wazee, sie tulisoma hivyo kwenda kwa wazee nyuma huko. Kuna nyiradi, kuna dua, kuna nini, kuna nini, kuna nini, afu ndio watu wanasomeshana. Siku hizi mwalimu kaingia tu asubuhi twende. Inni binni. Sheikh hata nyiradi lazima ugongwe sana. Mashehe hamna nyiradi. Mashehe siku hizi wanategemea ilizi. Badala ya nyiradi wanategemea ilizi. Sheikh, usishangae kumuona mtu sasa hivi ana mwanadini ana pembe nyumbani. Ndio linamlinda. Ovyo. Hizo akina Aliflam nini si hulibati rum. Nyie hamjaziona? Naondo hizo. Ah, ngoja tusome tumalize. Katupe pembe hiyo. Mtuswalize swalisha afu unakaa na pembe ndani. Tupa pembe hiyo. Natoa macho kama sio wewe. Wewe unanitazama ndio msika. Mbona mnajishtukia? Biayatina ifanye kuwa bau sababia, kwa sababu ya aya zetu, miujiza yetu, nguvu zetu. Hataweza kukufikieni kwa nguvu zetu. Niliwahi kusema Mungu anaweza akamleta mwenyeji usiku ndani kwako, alafu Mungu akakuhamisha wewe hujui na yeye hajui. Anaona anakuchezesha ngoma mule ndani, kumbe anahangaika na kinu. Mungu hilo anaweza. Akakusumbua ustadhi ndani mwenyeji usiku, kakuhenyesha, kavutavuta kila mahala, anaamini ni wewe, kumbe Mungu kamwekea kitu kingine. Wamakaru makran wamakarna makran wa hum la yashurun fanzur kaifa kana aqibatu makrihim anna dammarnahum wa qaumahum ajma'in. Hii hujui nayo. Lakini ukimwambia ustadhi bwana ikimwaga hiyo, sema shehe bwana wewe hii tu inatosha, wenyeji hatari. Yaani unaona ndogo maneno umeteremsha wewe, kateremsha babako haya. Haya maneno ya Mungu tumia, acha woga wewe. Mwegio. Piga kursi yako, piga hizo, piga alamtara, lala. Kama Mungu kapanga ulogeke utalogwa tu, hamna kinga. Yaani Mungu akishaamua limepita, chuma kinakukolea tu. Lakini kanuni ya masufi wanasema kila mtu wa dua akiona amesibiwa basi ajue hapo aliposibiwa haikuwa hivyo. Huo msiba umepoa kwa sababu ya dua zako, walaula dua ingekuwa mara mia hivyo. Yaani ukiona umepatwa basi ujue dua zimekunusuru, hiyo kidogo haikuja hivyo. Yaani zile dua ndo mmefungwa moja au mbili. Laula dua mngekula nane. Mfano, mbona watu wanacheka wengi? Yaani hapo ndo mmeelewa sana au? Biayatina, kwa nguvu zetu, kwa aya zetu, na sio ninyi wawili tu. Akaleta taukidi, antuma, kuanzia ninyi wawili Musa na brother wako, wa manittabakuma, na wafuasi wenu wanaokufuateni nyote mnakuwa nini? Antuma wa manittabakuma alghalibuna, ndiyo mtakaoibuka na ushindi. Nendeni, hamna kuogopa. Falamma jaahum Musa biayatina bayinatin, pindi Musa alipowafika mabwana wale au alipowapelekea aya zetu bayinatin, hali zikieleza waziwazi, qalu, au alipowafika Musa na miujiza yetu ya wazi, qalu, walisema ma hadha illa sihrun muftara, hayakuwa haya aliyotuonesha Musa hapa. Miujiza mingapi ile?
Miwili, ya bakora na mkono kutia mfukoni. Hayakuwa haya aliyotuonesha Musa hapa isipokuwa ni nini? Ni uchawi uliobuniwa wa kisanii, muftara, sihru muftara, ni uchawi uliotengeneza, uliobuniwa. Wama sami'na bihadha, na wala hatujawahi kusikia habari kwamba dunia nzima Mungu awe mmoja tu. Hii mapya leo. Ndio maana kule ukienda katika ile Swafat si swadi ile, ajaala al-alihata ilahan wahida inna hadha la shay'un ujab. Eti anataka kufanya dunia nzima Mungu awe mmoja huyo huyo tu. Mimi nataka hela, huyo anataka nyumba, huyo anataka gari, huyo anataka watoto, tunamuomba Mungu mmoja tu, haiwezekani. Inna hadha la shay'un, hili ni jambo la maajabu, dunia nzima wewe anaomba wewe mmoja tu. Kila watu wawe na Mungu wao, mwingine na wakwake nyumbani. Wewe unataka hela, mimi nataka nini? Si kama msikiti tumaliza kuswali tunaitikia amin, lakini kila mmoja ana shida yake. Wewe unatafuta kazi, wewe biashara iende, wewe unatafuta mke, yule anatafuta mume, yule anatafuta watoto, yule anatafuta hiki. Sasa inakuwaje Mungu wenyewe huyo mmoja wakati huo mmoja? Ndio maana akasema ma sami'na bihadha. Yaani Musa anatuletea habari Mungu mmoja tu. Haya hatujapatapo kuyasikia fi abaina alawalina, hata kwa wazee wetu waliotangulia huko nyuma hatukusikia habari kwamba Mungu ni mmoja tu. Wakala Musa, Musa akawajibu. Musa aliwajibu wale mabwana Rabbi a'lamu, Mola wangu mimi wa kweli anajua vyema, biman jaa bilhuda, yule ambaye aliyeleta mafundisho ya uongofu. Biman jaa bilhuda, Allah amjua vyema yule ambaye aliyeleta mafundisho ya uongofu. Min indihi, mafundisho yanayotoka kwa nani? Kwake yeye Allah. Waman takunu lahu aqibatu dari, ikifika wakati unasumbuliwa, simama hapo. Lakini pia Allah anamjua yule ambaye atakayekuwa na mwisho mwema wa maisha haya ya dunia. Adaru huna daru dunia. Ni nani atakayekuwa na mwisho mwema wa wapi? Duniani. Nani ataondoka vizuri hapa? Maneno mengi, masimango na hivi, lakini waman takunu nini lahu aqibatu dari, anamjua vizuri. Na yule ambaye atakayekuwa na mwisho mwema katika maisha ya dunia. Kwa nini? Mimi nina uhakika innahu la yuflihu dhalimuna. Tafsiri yake mimi ndio nitakayekuwa na mwisho mwema, kwa sababu ukweli ulivyo, hawawezi wakafaulu madhalimu, hawawezi wakatoboa washirikina. Ni washirikina, mnaabudu mtu. Wakala Firaun, Firauni akasema ya ayuhal malau, oya jamaa, anawaita watu nyi jamii nyie, ma alimtu lakum min ilahin ghairi, mimi si ndo Mungu wenu, simjui Mungu mwingine yoyote zaidi ya mimi kwenu, simjui Mungu mwingine yoyote kwenu ninyi, ghairi, zaidi yangu, hamuna Mungu mwingine ninyi zaidi. Kwa maana Mungu ni nani? Ni yeye tu, kama kule aliposema fahashara fanada faqala ana rabbukumul a'la. Alikusanya watu fanada, kisha akafanya kikao, faqala, akawaambia ana rabbukumul a'la, mimi ndio huyo Mungu wenu mtukufu. Mnasikia Mungu, Mungu, Mungu wenyewe ndio mimi. Firauni yote naye na watu, kwa sababu hawatambui wanakubali. Yule jamaa mmoja kule kwenye mtandao alisemaje? Ni mtu mmoja wa hovyo hovyo, lakini kwenye hili alipatia. Alisema Mungu alikuwepo toka zamani, lakini Mungu akamuingilia mama yake Isa. Mama yake Isa akashika ujauzito akamzaa Mungu. Mungu huyu Mungu gani alozaliwa sasa hivi? Mungu aliyezaliwa naye akakua akakua akafikia pa ukubwa, watu wakamsulubu, akasema Mungu wangu, Mungu wangu, mbona unaniacha? Mungu tena namuomba Mungu, huyu Mungu mwingine Mungu gani?
Kisha Mungu akapaa akaenda kwa Mungu. Haya, na huyo mwingine tena Mungu gani? Yaani hii inaonesha watu wanatumia nini? Lakini kuna mtu ajionea sawa tu. Sharifu ana dua za ajabu za utajiri, yeye pikipiki hana. We Sharifu, hizi dua za utajiri ulizokuwa nazo, kwa nini usipate wewe pikipiki kwanza? Ah, mbona mnamwangalia Sharifu mwanangu mie? Sio huyo. Akasema fa'auqid li ya Hamanu ala tini. Anamwambia waziri wake Hamana Firauni, Tafsiri yake, ajiri vibarua watengeneze tofali za kuchoma, ndio tafsiri yake. Fa'auqid li ya Hamanu min at-tin, alibnatu min at-tin, min ya bayani nini ala tini wanichomee tofali zinazotokana na nini? Na udongo, tofali za kuchoma watengeneze. Wakishamaliza, faj'al li sarha, alafu nitengenezee mnara. Faj'al li sarha. Hamanu wakishachoma tofali zimekubali barabara, utengeneze nini? Mnara. Wengine wakafasiri nitengenezee gorofa kubwa kabisa, sarhan la'alli attali'u ila ilahi Musa. Firauni wewe, huenda mimi nikajaribu kwenda kumchungulia huko juu Mungu wa Musa, nikamchungulia, kwani Musa Mungu wa Kenya anakaa wapi? Nitapanda juu huko nikamchungulia anakaa wapi. Kiburi umekiona hicho? La'alli attali'u, huenda mimi nikajaribu kwenda kumchungulia ila ilahi Musa, Mungu wa Musa. Lakini wa inni la adhunnuhu minal kadhibina, lakini hakika mimi namdhania Musa ni katika warongo warongo. Wastakbara huwa wa junuduhu, akafanya kiburi yeye na askari wake, fil ardi, katika dunia hii, bighairi lhaqi, pasina hoja ya kweli. Wadhannu, na wenyewe walikuwa na hakika, annahum ilaina la yujaun, kwamba wao hawatorejeshwa kwetu. Fa akhadhnahu wa junudahu, tukampatiliza Firauni na askari wake. Fa akhadhnahu, tukampatiliza tukamtia nguvuni Firauni wa junudahu, na askari wake. Fanabadhnahum fil yam, kisha hiyo fa thumma fanabadhnahum ay thumma nabadhnahum, fa thumma hiyo, kisha tukawatupa huko ufukweni. Fandhur kaifa kana aqibatu dhalimin, fatilia ewe Muhammad, utaona namna gani ulikuwa mwisho wa madhalimu. Siku zote mwisho wa madhalimu ni mbaya. Fa akhadhnahu, tukamtia nguvuni, tukamwadhibu Firauni wa junudahu, yeye na nini majeshi yake, askari wake. Fanabadhnahum, kisha tukawatupa filiyami, ufukweni au katika kina cha bahari, kwa maana alizamishwa Firauni filiyami, katika kina cha bahari. Fandhur kaifa kana aqibatu dhalimin, alipotupwa katika kina cha bahari, tazama, fatilia gani ilikuwa mwisho wa madhalimu hawa. Waja'alnahum aimma, Firauni na watu wake tuliwafanya wao ndiyo vinara, yaduuna ila nari, waliokuwa wakiwalingania watu katika moto. Wa yauma alqiyamati la yunsarun, na siku ya kiyama hawatapata nusra, hawatopewa nusura. Wa yauma alqiyamati la yunsarun, na siku ya kiyama hawatopewa nusra. Tunakwenda kusimama kwenye 42. Wa atba'nahum fi hadhihi dunya la'natan, tukawaunganishia tukawachanganyia watu hao, fi hadhihi dunya, katika maisha yao ya hii dunia tuliwachanganyia nini? La'natan, kuwa na laana. Wa yauma alqiyama, na siku ya kiyama, Hum minal maqbuhin, wao watakuwa ni miongoni ni watu wenye marejeo mabaya kabisa, mafikio mabaya kabisa. Minal maqbuhin, miongoni mwa watu wenye matokeo na mwisho mbaya kabisa, wana mwisho mbaya. Wallahu a'lam. Maswali matatu
Mtu akifunga kutoa damu kuna shida hiyo swala la kutoa damu.
tulisoma, lakini anauliza mtu amefunga, suala la kutoa damu kumsaidia mgonjwa na kadhalika lipoje? Si ndio hivyo? Kufungulia ni kuingiza na sio kutoa. Tuanze hivyo. Kufungulia ni kufanyaje? Kuingiza na sio kutoa. Na ndiyo maana hata kutapika, endapo uliwahi hakikurudi kitu kingine ndani, ukawahi na kusukutua, sio tatizo. Tatizo kujitapisha makusudi, na hili ni jambo ambalo limetajwa kwa jina lake katika hadithi ya Mtume Muhammad. Mtu akijitapisha makusudi kafungulia. Sasa suala la kutoa damu, tukianzia hapo, tatizo sio kutoa. Lakini je, Makonde mmoja alikuwa hapa juzi tulipoeleza suali, aliuliza nani? Mtu mmoja aliuliza hapa, mcha Mungu mmoja, je, kumfuturu mkeo inaruhusiwa? Yaani umefika muda wa kufutari, wewe ukaachana na mihogo ukaanza na mama Ali, vipi? Si ndio hivyo eh? Tukasema wewe mwenyewe utaangalia ukiona unajimudu. Asa yule Makonde akasema, shehe, ungemuongezea, usiangalie wewe uwezo wako wa nguvu tu, huyo mwenzio yupoje? Utaenda utaua. Wewe umejiangalia wewe hali yako, mwenzio nguvu hizo anazo za kukuhudumia. Kanuni ya sheria la dharara. Sasa wewe unapotoa damu, kwanza madaktari ndio watakaosema kutoa damu sio tatizo. Je, utakuwa na hali gani? Kama itakupelekea unyong'onyee, itabidi usitoe damu, na ukifungulia ili utoe damu ndio itakuwa ile nini, al-iftaru lilghairi, umefungulia kwa ajili ya maslahi ya mwingine, ambayo hukumu yake ni kufanyaje? Uilipe siku husika pamoja na kutoa nini, kibaba. Yoyote anayefungulia kwa ajili ya mwingine, basi fatua yake aliftaru lilghairi ni kuilipa siku husika pamoja na kutoa na kibaba kilo kasorobo kumpa asiyejiweza chakula. Kwa hiyo wewe kama unafungulia ili upate kutoa damu, jua hukumu yako ndiyo hiyo. Lakini je, utakuwa na nguvu kishatoa damu? Kwa sababu kanuni ya sheria la dharara wala dhirara. Isije ukatoa damu ukajiweka katika hali ngumu. Wala tulqu biaidikum, ile tabu na uzito wa saumu, ukishatoa damu utakuwa umenyong'onyea. Mimbabi saddi dharia, katika kuziwia shida. Katika sheria tunakuziwia. Kama madaktari watatuthibitishia huyu atatoa damu na hakuna shida yoyote itakayotokea, ataendelea kuwa nganga, alitoa damu, hamna shida. Umenielewa bwana?
Nauliza, tunaona Musa wakati amefika kwa Shuaibu kwamba aliweza kujielezea baada ya kuhojiwa ametoka wapi, yeye ni nani, lakini hapa anaagizwa kwa Firauni labda anasema hana ufasaha zaidi wa kuzungumza. Hiyo kwa nini hasa?
Nini? Mwisho hapo sijaelewa.
Kwamba yeye anaagizwa kwa Firauni alafu yeye anasema hana ufasaha zaidi wa kuzungumza.
Nishakuelewa. Yaani suali la huyu bwana, mbona Mtume Musa huyu alipokwenda kule kwa Nabii Shuaibu ambaye watoto wake aliwasaidia, si ndivyo? Alimueleza Mtume Musa baada ya Mtume Musa alimueleza Mtume Shuaibu baada ya kuhojiwa, na Mtume Shuaibu alimuelewa, si ndivyo? Alieleweka. Alafu huku anatumwa anasema yeye hawezi kueleza. Kule alielezaje akaeleweka, huku anashindwa kujieleza, si ndio nilichokusudia? Mimi nimeelewa, namuelewa Mungu, nitashindwa kuelewa wewe? Yaani hii ndio swali lake. Aliwezaje kujieleza kwa Mtume Shuaibu akaeleweka, Na sasa ashindwe kujieleza kwa Firauni. Kujieleza na mtu ambaye sio adui yako tofauti na kujieleza mbele ya adui. Kujieleza mbele ya adui kunahitaji umakini. Kwa Shaibu haikumpa shida, hata kama aliojiwa akajibu mara tano mpaka akaeleweka. Alikuwa kwenye amani na alipokelewa na kula msosi. Akifika kwa Firauni ndio aliyefanya fujo kule. Ujieleze ueleweke. Sasa kwanza na lakini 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 hakuhitaji huku, kunahitaji mtu aliyenyoka. Kwa sababu kule kajieleza kwa mtu kipenzi wake, huku anakwenda kukutana nani? Yani wewe unafanya kazi, la qadar Allah, Mungu akunusuru. Unakuja kwangu mimi unahitaji tutangaze msikitini, una tatizo, tukuombee dua, waumini wakuombee dua mbele yangu mimi imamu wako, si ndio? Ni kazi rahisi kulikoni imetokea taarifa kazini kwako umeiba, wewe unahojiwa na polisi. Umenielewa? Kujieleza kwa imamu unataka ikhlasi tatu na alam nashraha, tofauti na kujieleza kwa askari kwamba wewe umeiba ama hujaiba. Na ndio unaambiwa kuna kisa kile, yupo shehe ambaye yeye kwa kazi yake kusomesha tu, yeye atoi mawaidha. Ikafika siku sasa jambo kubwa, watu wanamtaka aseme yeye. Alisimama, alikuwa anajisonya tu, Allahu akbar, Allah, amma ba'du, akina mama wenzangu. Alitoka hivyo, amma ba'du, akina mama wenzangu, sio jambo lake. Twende bana,
Swali langu
kama tutarudi tarudi.
huyu Musa alayhi salatu wassalam, huyu Firauni ambaye Nabii Musa amerudi kwenda kumfikishia, ndiyo yule ambaye alimlea alipokuwa mdogo au mtoto wake?
Alayhi salatu wassalam. Ndio yule yule, ndio yule yule.
Yule yule.
Naam.
Mimi maswali mawili.
Mwenzio katoa moja tu.
La kwanza kwenye ruksa ya mtu kutokufunga akiwa safarini. Mathalan, safari yangu ni ya masaa 12 kutoka nilipo mpaka ninapokwenda, lakini nasafiri usiku. Nitakapofika kule itakuwa ni asubuhi ambayo ni muda wa kufunga, ila mimi nimechoka safari. Je, hapa ruksa ya kutokufunga nayo au vipi?
Yaani wewe unasafiri usiku, utafika ugenini, safari yako masaa 9, 10, 11, 12, 13, umefika ugenini alfajiri au asubuhi mapema, lakini utafika ukiwa upo hoi. Ile ruhusa ya kufunga kwa kuwa nishafika nilipokusudia bado nitakuwa nayo ama sina? Hapo kuna sura mbili. Umetoka nyumbani umekwenda ugenini, bado ni msafiri, ruhusa inaendelea. Umetoka ugenini ndio umefika asubuhi kwenu, sio msafiri. Haujaelewa?
Swali la pili. Swali la pili la hukumu ya mke na mume.
Hukumu yao ni wanandoa.
Mume kumwingilia mke wake mchana wa Ramadhani. Tunavyofahamu ni kwamba kuna fidia anatakiwa alipe ikiwa hakuna sasa inafahamika kwamba kuna fidia anatakiwa alipe, mfano kuachia mtumwa huru, kulishiza maskini, kafara hiyo kafara.
Kafara inaitwa.
Sasa ikiwa mwanamke au mke kalazimishwa na mume wake, yeye hakuwa na utayari kufanya vile, lakini mume kamlazimisha, je, hapa mke naye anatakiwa alipe au analipa mume?
Analipa mwanamume tu. Kafara anafanya mwanamume tu. Na tatizo sio mume kukutana na mkewe mchana Ramadhani, tatizo wakiwa wamefunga. Yaani shida ni funga, sio ile Ramadhani, shida ni funga.
Sasa katika hapo hapo bado mbili, katika hapo hapo ikiwa wameridhiana wote wawili.
Ile atakuwa la tatu ile. Kuna ikhtilafu kwa wanachuoni, wengine wanasema kafara ni jukumu la mume tu, wengine wanasema na mke naye atatoa kafara. Hii ni kauli mbili ambayo kuna ikhtilafu kwa wanawachuoni, lakini kauli yenye nguvu wanasema kafara anafanya mwanamume tu, mwanamke hana kafara.
Naam bwana, haya malizia kile kiswali chake hicho.
Shekhe, pale Musa wengine wanasema kwamba alipookotwa na Firauni ama na wanajeshi wa Firauni kwamba kuna vitu alipewa, sababu wakati analelewa pale alionekana, inasemekana kwamba alikuwa anamwangalia Firauni katika jicho ambalo sio sahihi sana. Kwa hivyo Firauni akataka kumuua yule mtoto, lakini baada ya mama Asia yule kumtetea, inasemekana Firauni kuna vitu alimpa ili Musa achague, na vikiwapa vitu vingine pale na moto ukiwemo, kwamba alichukua kijinga cha moto na akatia mdomoni, kani sababu ya ulimi wake kutokuwa sahihi.
Wewe chukua hayo uliosomeshwa huko na chukua nilokusomesha mimi. Hatuwezi kuelezea sasa aliwekewa moto na maji akashika moto na nini huko, si hatukutaka kupita huko. Nani alionyesha? Haya, maliza wewe.
Kuna hukumu gani kusoma bismillah katika sura Tauba au moja katika aya za sura Tauba?
Vipi?
Kuna hukumu gani kusoma bismillah katika sura Tauba, yani mwanzo wa sura Tauba, au ukaenda kusoma moja kati ya aya za sura Tauba lakini ukaanza na bismillah?
Wanawachuoni wamekhilafiana hukumu ya kusoma bismillahi kwenye surati Tauba. Wapo waliosema baada ya a'udhu billahi ingia kwenye nini? Kwenye sura. Na kusoma bismillahi iwe mwanzo iwe katikati ni haram ala al-itlaq. Ipo kauli hiyo. Kauli ya pili ni makruhu, ni makruhu na sio haramu. Hakuna mwanachuoni aliyejuzisha bismillahi kwenye surati Tauba. Na bismillahi pia wamekhilafiana wanawavioni, je, ni aya kwenye kila sura? Hilo darasa lingine na muda hautoshi. Lakini kwenye surati Tauba kuna wanaosema kwamba ni haramu na wengine wanasema ni nini? Ni makruhu. Na hii ndio kauli yenye nguvu. Bismillahi kwenye surati Tauba sio haramu bali ni nini? Makruhun. Hii ndio kauli yenye nguvu. Allahumma rabbana allimna ma la na'lam wa fahimna ma la nafham innaka antal a'azzul akram. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahma. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahma. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahma. Fahma an-nabiyina fasahata al-mursalin wa ibrata al-muttaqin wa ilhama malaikatika al-muqarrabin. Ya rabbi hadha ad-darsu laka farhamna bih wa tajawaz 'anna wa mashayikhina wa mashayikh mashayikhina anta ta'lamu bi asma'ihim wa ansabihim wa hawashihim min an-nasabi wad-din. Waghfir allahumma li jami'il muslimin wal muslimat waj'al akhira kalamina la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Wa sallallahu nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah.